Yoneno Nyasaye.
Tukuone Mungu wetu. Ni asante.
Chunya ogo Nyasaye erokamano
Moyo wangu inamshukuru Mungu
ne thuolo kod otieno.
kwa nafasi na usiku.
Wayudo ndiko
Tunapata andiko
Zaburi
wa Zaburi
18
18
37
37,
loko machon.
Tafsiri ya kale
Wacho niya,
linasema,
analaw wasika
nitaandama maadui wangu na niwapate,
mi ajukgi, kendo ok anadogi nyaka girum.
na sitarejea hadi wakamilike.
Anapuodgi
Nitawapiga kabisa
nyaka ok gininyal a malo.
hadi hawataweza inuka.
Ginipodh e tiendena,
Wataanguka miguuni mwangu,
nimar isetega e lweny.
kwa maana umeniimarisha kwa vita.
Iseboyona jogo mabuka.
Umeweza kunizuilia wale wanaonivamia,
Bende isemiyo jowasika lokona ng'egi,
na umefanya maadui wangu wanionyeshe migongo,
mondo agol oko joma sin koda.
ili niwaondoe wanayonung'una nami.
E Johana Injili
Kwa Yohana Injili
3 matindo 14.
3:14.
Kendo kaka Musa nochungo thuond mula e thim,
Na kama vile Musa aliinua nyoka la shaba nyikani,
e kaka Wuod Dhano bende onego chungi,
ndipo mwana wa Adamu atainuliwa,
mondo ng'ama oyie kuome obed gi ngima mochwere.
ili atakaye mwamini awe na uzima wa milele.
Nikech Nyasaye nohero piny ahinya,
Kwani Mungu alipenda ulimwengu
omiyo nochiwo wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuome kik lal,
akapeana mwanawe wa kipekee, ili anayemwamini asipotee,
to obed gi ngima mochwere.
bali awe na uzima wa milele.
Wating' badwa walam Nyasaye.
Inue mikono tuombe Mungu.
Waluongi Roho Maler gotieno kod sani. Loch gi teko en mari. Pinyruoth mari wa malo mondo ochopi. Nyingi oyud duong'. Imak chunje me kod anga. Goti matek ka lwanda. Igol koyo, igol ng'eng', gol nindo. Jehova ya malo mondo inyis ni intie. Kaka ninyisri e gwenge madongo, Nyasaye Garasi minyisorie. Jehova ya malo jakorwa. E nying Yesu wakwayo. Chunya ogo Nyasaye erokamano.
Moyo wangu yamshukuru Mungu.
Ka achako to tim gima be atimoni.
Nikianza wewe pia fanya kama vile nafanya.
Matiende ni inyalo keto sim e silent.
Yaani unaweza weka simu katika hali ya silent.
Ka ng'a yudo ka simbi ywak to abiro mayigo.
Nikisikia simu yako inalia nitakunyang'anya.
Chunya ogo Nyasaye erokamano kod otieno.
Moyo wangu yamshukuru Mungu na usiku.
Ok naber ahinya mi ayudo thuoloni.
Sio kwamba mimi ni mwema sana ndipo nipate nafasi hii.
To thuolo mar Roho Maler omiya mondo achung' e dieru.
Na ni nafasi Roho Mtakatifu amenipa ili nisimame kati yenu.
Kendo wuonena madongo moloya ahinya gi be omiya thuolono.
Na babangu wakubwa hao pia wamenipa hiyo nafasi.
Kendo amor ka achung' to gibet e toka.
Na niko na furaha ikiwa nimesimama nao wameketi nyuma yangu.
Odhiambo masani ayudra e piny Ligingo ka.
Jioni saa hii nimepatikana hapa Ligingo,
Kendo thuoloni Nyasaye omiya mondo achung' e dieru ka.
na nafasi hii Mungu amenipa nisimame hapa kati yenu.
Nyasaye ogwedhna Eric Odoyo
Mungu aweze kumbariki Eric Odoyo
kuom weche mabeyo ma Nyasaye omiye ka.
kwa Maneno mazuri Mungu amempa.
Chunya ogene chaloga kod Daudi kod Jonathan.
Moyo yangu yamtumainia kana kwamba Daudi na Yonathani.
Anene ga kowadwa monyuolo ga ich achiel.
Mi humuona kama ndugu yangu wa kuzaliwa kwa tumbo moja.
En thuolo manadi ma omiyo achung' ka.
Ni nafasi ambayo nimesimama hapa.
E piny Ligingo ka adwa dhi mondo wayal Yesu, wabiro rado kod Nyasaye.
Hapa Ligingo ninaenda ili tuhubiri Yesu, kisha tutakutana na Mungu.
Ok aja gweng'ni ahinya to chal ka gima ok awendo be e gweng'ni ahinya.
Mimi sio mtaa huu sana na vile vile sio ati ni mgeni sana kwa mji huu.
Nikech pinyni asebudhe ma hika mar 4.
Kwa maana katika eneo hii nimekaa sana, ni mwaka wangu wa 4 huu.
Kagolo higni machien mana nyalo bire kata ka abiro ka wendo.
Nikiwacha miaka ya nyuma ambayo pengine nilikuja nikiwa mgeni.
Asegundua weche moko masando piny gweng'ni endi.
Na nimeweza kugundua maneno yanayotesa watu wa eneo hii.
Ajatimoga utafiti moko matin ka adhi tich Nyasaye e gweng' moro.
Mi hufanya utafiti kidogo nikienda kwa kazi ya Mungu katika eneo fulani.
Agomboga mondo nyisa pinyruoth moro e gweng' matiye.
Mi hutamani ili nionyeshe ufalme fulani katika eneo ninayofanyia kazi.
E higa manakwongo donjo e gweng'ni,
Katika mwaka niliyotangulia kuingia katika eneo hii,
Nyasaye notera tich e gweng'ni saa 4 otieno.
Mungu alinipeleka kazi saa 4 usiku
Piny yo Geap kocha.
Kule chini area ya Geap.
Sama nadhi pinyno nafwenyo wach moro.
Nilipoenda pale kunalo kitu niligundua.
Naromo kod pinyruodh gweng'ni ka owuoyo kolero gimotimo e gweng'ni.
Nilikutana na ufalme wa eneo hii akazungumza akitaja yale anatenda hapa.
Nofulona tije maduong' motiyo e piny Ligingo ka.
Na kanieleza kuhusu kazi yake kuu anayofanya hapa Ligingo.
Mokwongo nyinge iluongo ni thuol maduong'.
Kwanza jina lake ilikuwa ni nyoka kuu.
To tich motiyo e piny Ligingo ka,
Na kazi anayofanya hapa Ligingo,
nowacho ni Ligingo luoro gi iwe bochuo iwe lowo matek ok opudhi.
Alisema Ligingo amezingira kwa mikia yake na kaidunga kwa mchanga na kamwe hataichomoa,
Ni mondo gimiluongo ni chode kik rum e gweng'ni.
Ili usinzi isiishe katika eneo hii.
Wach mar ariyo manolero ni chuo gweng'ni omako te gi nyawo ok ti matek.
Jambo la pili alieleza ni kwamba waume wote amewashika na udhaifu, hawafanyi kazi kwa bidii.
Oketo kod raha ma gimitimo onge kod pango mon.
Ameweka na raha ambayo hakuna kazi wanaofanya na pia wanapanga wake.
Adier king'iyo gweng'ni tek yudo udi del mantie dala achiel achiel.
Na kweli ukiangalia eneo hii ni ngumu kupata boma iliyo na nyumba moja moja.
Ot achiel achiel. Gin 2, 3, 4 kadhi mbele.
Ni 2, 3 ama 4 ikiendelea mbele.
To kata kidhi achiel nyaka iyudo ni moro nitie manonyuol oko.
Na hata ukienda ukapata moja utakuta kuna ingine ilizaliwa nje.
Nachako afwenyo chuny moro matiyo e gweng'ni.
Nikaenda nikagundua roho ingine inayotawala eneo hii.
Ka Roho Maler noa malo mondo mi oti.
Roho Mtakatifu alipoinuka ili atawale.
Ne skul moro ka nogeya.
Kwa shule fulani pale kwa jina Ogea.
Ochiegni butwa ka.
Iko karibu nasi hapa.
Ogeya ne en ng'ama jaduong' manotho kane ok onyuol.
Ogea ni mzee aliyekufa bila kupata mtoto.
Kendo notho koonge gir lwete.
Na alikufa bila kitu cha mkono.
Ma puothene nomi skul.
Na shamba lake likapeanwa shule.
E skul mar Ogeya ma gweng'ni.
Na shule ya Ogea iliyo mtaani huu,
Oh, higa ka higa nyaka iyud ka nyithindo lwar piny ka collapse.
Kila mwaka lazima ukute watoto wanaanguka.
Awuoyo nikech jo-Ogeya winja ka gin ka.
Naongea kwa maana watu Ogea wakiwa hapa wananisikia.
Jogweng'ni masiro wach mawacho no ting'na badgi malo.
Watu wanaunga neno hilo, hebu inua mikono juu.
Nyithi jo-Ogeya lwar ga piny ndalo moko ma jolemo.
Ya kwamba watu Ogea huanguka kila mara.
Nyasaye ogwedhi ng'ama osirano.
Mungu aweze kukubariki wewe ambaye umeniunga mkono.
To nayudo jaduong' no Ywak ga kaywago puothe.
Na niligundua ya kwamba huyo mzee huja akililia shamba lake.
Nyithindo te ma Ugeya kanyo.
Watoto wote wanaopatikana hapo Ugenya,
Three quarter gi ema dhi nyaka three quarter gi te onge matieko kata college.
theluthi tatu tu, hakuna mwenye anamaliza hadi chuo,
Nikech pinyruoth mar gweng'ni gore matek.
kwa maana ufalme wa eneo hii wamepigana sana.
Nachako ayudo chuny mar adek.
Nilienda nikapata roho ya tatu
Ni pinyruodh gweng'ni endi
ya kwamba ufalme wa eneo
ne en gweng' mane ipidhe majini.
ni eneo ambayo watu walifuga majini,
Kendo ruoth maduong' mar gweng'ni mar adek mar kethruok.
na mfalme kubwa wa eneo hii ya mauaji na uharibifu
Nayudo ka en jaduong' miluongo ni Joshua.
nilikuta ni mzee kwa jina Joshua,
To nyocha gi pinyruodh mudho loke.
na ufalme wa giza iliweza kumpindua, na sasa kapewa jina Odhiambo.
Loke ni Odhiambo. E sama awuoyo kamano,
Ninapoongea hivyo,
awuoyo kang'e ligingo matin.
naongea nikifahamu ligingo kidogo.
An awuoyo kiroho, we ng'iya ki physical.
Mimi naongea kiroho, sitazame kimwili,
Nikech gima timre e gweng'ni onego mon gi chwo mondo oywag.
kwa maana kinachotendeka katika mtaa huu, wake na waume wanapaswa kulia.
Karibu nus mier te me gweng'ni endi
Karibu maboma yote walio katika jiji hii ni wajane.
gin mond liete. Kiyudo ka gintiere,
Ukipata wako,
an chuora nosetho ndalo moko.
mimi mume wangu alishakufa wakati wa kale.
Mon mag gweng'ni sandore ka giko chwo ka pod gitindo.
Wakiwa area hii wanateseka, wakizika mabwana wakiwa wachanga.
En chuny ma sando ji e gweng'ni pile ka pile.
Ni roho inayotesa watu katika eneo hii kila mara,
Kendo ng'ato ka ng'ato onego ng'i wasik mag dalagi.
na kila mmoja anafuata maadui wa kwao.
Kendo sama awuoyo kamano, to awuoyo kabedo janeno.
Na ninapoongea hivyo, naongea nikiwa shahidi.
Weche mawachogo bedo janeno ni gin adier e gweng'ni.
Maneno ninayosema haya ni ukweli katika eneo hii,
Nikech nitie wasik ng'ato nyalo sande to ok ong'eyogi.
kwa maana kuna maadui wa mtu wanaweza kumtesa na akose kuwatambua,
Kata wasik dala gi ng'ato kata gweng' ng'ato nyalo thire to ok ing'eyo.
ama maadui wa kina mtu wanaweza mgandamiza na akose kujua.
Samoro ibiro ka tibende gweng'u ka dalau dwa chalo kamano.
Pengine umekuja hapa na wewe pia mtaani kwenu ambapo malenu linafanana nayo,
To ber kod otieno ni wadhi chungo jal moro biro wuoyo e dier pawni.
lakini ni mzuri na usiku tutainua jamaa fulani ataongea kwa uwanja huu.
En kata piny ruodhe ogore matek manadi to en ojawilo.
Yeye hata kama falme yamekanyagana, yeye huweza kubadilisha.
Chieng' moro Saulo molokre ni Paulo nowuoyo e Jo-Kolosai 1:13.
Siku moja Paulo akaongea katika Kolosai 1:13,
To wacho ni jal midhi kel kani ema nogol e pinyruoth mar mudho.
na kisha akasema ya kwamba atakayeletwa hapa ndiye atatoa katika ufalme wa giza.
Wach masomo e ndiko mara mokwongo
Ujumbe niliosoma katika andiko la kwanza
wacho ni Daudi ywak
linasema kwamba Daudi analia,
to odhi oneno wasike mag dalagi.
na kisha akaona maadui wake wa boma lao,
Wasike ogone ageng'a e rangaye nyaka modhiye.
maadui wake wamemzuilia hadi kwa lango lake anakoenda.
Ndalo moko piny nogone siboi koywak matek
Wakati fulani ulimwengu ukamdhihaki, akalia sana
ni Daudi onego ji gana gi gana.
ya kwamba Daudi ameua mamia ya watu,
To Saulo ka Kish ma ja Benjamin to onego 1,000 kende.
naye Saulu mwana wa Kish Benjamini naye ameua tu 1%.
Wachno nobedo malit ni Saulo wuod Kish ma ja Benjamin.
Jambo hilo ikawa uchungu kwa Saulu mwana wa Kish kutoka Benjamin.
To Saulo wuod Kish ne ng'ama rabora mogangre ma jaber.
Na Saulu mwana wa Kish alikuwa mtu mrefu sana,
To kata kamano Nyasaye nopaso Daudi e lwete.
na hata hivyo Mungu akaondoa Daudi mikononi mwake.
Daudi obedo e kom ruoth higni mang'eny.
Daudi akawa katika kiti cha ufalme kwa miaka mingi,
Kendo lwenje ma Daudi nogoyo noloye matek.
na vita ambayo Daudi alipiga alishinda kwa kishindo.
Kata in ibede ka samoro nowari higni moko.
Hata umeketi hapa, pengine uliolewa mwaka kitambo,
Samoro din mileme opogore gi mwaleme sani.
pengine dhehebu lako ni tofauti na hii tunayoshiriki.
Inyalo timo neno kata ka nigero kanisni moko madongo.
Unaweza shuhudia jinsi ulijenga makanisa makubwa
Kata lope moko madongo mane chiwe ne ji jogweng'.
au mashamba makubwa ambayo ulipeana kwa watu wa mtaa,
Ka nyithi kiye moko mane ipuonjo minyalo dong' kiwero ka wer sani.
ama watoto yatima ulisomesha, unaweza weka kama nyimbo.
Lakini nitie lweny moro magore kodi ma pinyruoth midake onyoni matek.
Hata hivyo kuna vita inapigana nayo, ufalme unakoishi imekukanyaga.
Moloyo pinyruoth mar gweng'ni endi.
Zaidi hata ufalme wa eneo hii
En pinyruoth mar siko mar kethruok.
ni ufalme.
Hiyo wengine wakujua katika mtaa huu.
Netamre monyaka orang joko machielo.
Ilikataa hata ikatafutwa sehemu nyingine.
Idwaro ng'ama riek rieke matin.
Inatafuta mtu ambaye angalau ni mwerevu.
Ne gore matek mondo oyud ng'at kimono.
Ilipatikana ikaipatikani kama huyo.
Mae gweng' ma nyathi kadhi sikul to wiye wilre kor ndara.
Hii ndio mtaa wa mtoto kila shuleni na pungufu ya kichwa kwa barabara.
Thuol maduong' masando jo oluoro kor gweng'ni.
Nyoka kubwa inayotesa watu katika mtaa huu.
Thuol maduong'no kata entie gi sani.
Nyoka kubwa dakika sahihi.
Otamo gweng'ni dongruok kama giaye.
Imekataa mtaa hawezi endelea mahali wanatoka.
Kata ohala miloko e kor gweng'ni.
Hata biashara inayofanywa katika mtaa huu.
Kipenjo duke moyaw sani.
Ukiuliza maduka yamefunguliwa sahihi.
Gin ohala mantie kod ndulme.
Ni biashara iliyo na kifafa.
Kama giaye kama gidhiye onge.
Mali yametoka ni anakoenda pia kuna.
En chuny dhier kod mifwadhi.
Ni roho ya fukara na ukulofa.
Ohalni miyawo e kor gweng' ka.
Biashara inayofunguliwa katika hii mtaa.
Ka gin duke madhi mbele.
Kama ni maduka yanayoendelea.
Kata item mana kod bilo.
Hata ujaribu tena uganga.
Ohala mane gigo gore piny.
Hiyo biashara inaanguka.
Ka idwa ng'eyo gweng' kaka chal.
Ukitaka kujua mtaa jinsi ilivyo, angalia manyumba wanaojenga kwenye senta.
Ng'i ute migero e senta. Gin ute ma chiegni tho chiegni lwar piny.
Ni manyumba ya karibu kuanguka.
E thuol maduong' moluongo Lucifer.
Sababu ya nyoka kubwa ni Lucifer.
Oluoro gweng' moketo piny.
Imezingira mtaa akaweka chini.
Owuon ogo yie piny gweng' ok dhi mbele.
Amekanyaga chini kwa mikia mtu endelee.
Chieng' moro achiel e dala Daudi.
Siku moja pale kwa Daudi,
Daudi ofwenyo weche moko mogore matek.
Daudi akagundua mambo yaliyokuwa magumu.
En gi loch e dala.
Hakuna mamlaka kwa boma.
Sama en gi loch kamano, ruodhi mag pinyni kulorene.
Akiwa na mamlaka hivyo, wafalme wa ulimwengu wanamwinamia.
To e dala Daudi kanyo, indiko sigandni moko mabeyo.
Lakini hapo kwa boma ya Daudi pia kuna hadithi mazuri kwamba Daudi aliangamiza Goliath.
Ni Daudi nonego Goliath. Daudi nokawo gode madongo.
Daudi akachukua milima mkubwa, hadi mlima Sayuni akachukua.
Nyaka got Sayun nokawo te. To e dala Daudi kanyo,
Na kwa boma la Daudi pale Mikali anapatikana na ni tasa, umaarufu nayo ako nayo.
Mikal yudre migumba. Huma to wuotho godo. Ne en gi ruoth man gi pesa man gi teko.
Alikuwa ni mfalme mwenye nguvu na mamlaka, ambaye akienda hata kwa vita atashinda.
Madhi kodhi kedo lweny to loyo. To kata kamano, ei dala nendo, Abisalom wuode maduong'
Ona hata hivyo, katika hiyo boma Abisalomu mwanawe mkubwa amechukua wake akafanya uzinzi, Haijakwake kwa hiyo lango, ufalme kwa hiyo boma, ameketi kwa kiti kubwa.
okawo mondo noterrego. Ochamore rangano tir. Chuny mar ruoth ne dala nendo. Obet e kom maduong'. To kata kamano, Amnon ma wuode okawo Tamar ma nyare.
Ona hata hivyo, hata bwana yake amechukua Tamar dada yake akafanya naye uzinzi.
Odhi oterorego. Daudi nigi loch maduong'.
Daudi hakuna ufalme, hata unaweza kuwa na ufalme kuu, Wewe umeolewa, katika nyumba yako kuna amani, amani iliyo pale, Waume wamegongwa na watoto, watoto wanavuta bangi.
Kata ibe inyalo bedo gi loch maduong'. In dhako osekendi. E dier odi ka nitie kwe. Kwe mani kanyo nendo. Thuol kuom nyithindo. Nyithindo malok lokre njaga. Awuoyo kalero niya.
Naongea nikisema hivi, kuna ufalme fulani inaweza shika mtu.
Nitie pinyruoth moro manyalo mako ng'ato. Daudi ng'iyo rangaye.
Daudi atazama lango lake, lango imeenda kombo.
Rangach ogwenyore. Owacho niya.
Anasema hivi, nikitazama pande ya nyumba naona mtoto amezikwa, Hao ndugu ya Solomon, kuna damu inalia kwa lango langu, Wenye kwa maisha yake haiwatosha mahali ameketi.
Kang'iyo tok oda. Aneno nyathi moro koik. Mowar gi Solomon. Remo moro ywak e rangaya. Telo ma en go e ngimane. Ok orome kama obetie. Daudi ywak e rangaye niya.
Daudi analia hivi kwa lango lake, maadui wangu wamenitesa, nitaandama maadui wangu, sitarudi mikono tupu, Narudi karibu waoa, nimekanyaga na miguu, nitageuza migongo huko maadui wangu leo na usiku, nipate mke ama mume, ama nyanya fulani hapo ndani, ama babu fulani hapo ndani, anaongea akisema hivi, nitakuja na saratani, nilikuja kwa lango langu, lango langu bila komba, vitu vimepotea, watoto wanavuta bangi, nilikuja na nauli, na kwa hiyo nauli yangu sitarudi bure.
Wasika osesanda. Abiro lawo wasika. Ok aduog lweta nono. Abiro kapuondogi. Banyono kod tienda. Abiro loko ng'eya. Ni wasika. Kawuono kod otieno. Ayudo e dhoga dichuo. Kata dayo moro iye ka. Kata kwaro moro iye ka. Owuoyo kowacho niya. Nabiro gi kansa. Nabiro e rangaya. Rangaya ogwenyore. Gik mabeyo lal. Nyithindo madho njaga. Abiro gi fare. To ei fare neno. Ok adog nono. Ka wasika kande.
Maadui wangu ule akiwa ananitesa tu, Daudi analia, oh, sitatembea bure, narudi bure.
Pod chanda chanda. Daudi ywak. Ok abi wuotho nono. Abi dok nono. Haleluya.
Amina.
Wabiro yudo ng'ama dok nono, ng'ama ok dok nono.
Tutapata atakayerudi bure ama yule atarudi bure.
Wan kod ji Nono.
Wa kurudi bure
Gi jadok kod gimoro.
na wa kurudi na kitu.
Mano ng'ama ong'iyo rangaye.
Huyo anajua lango lake, ametazama lango lake, ametazama maisha yake yote, na kisha akasema, bali wangu wameniadhisha kwa miaka mingi, mioyo wa kwetu amani hakuna kwa lango langu, hakuna amani kwa maisha yangu.
Ong'iyo dier ode. Ong'iyo ngimane te. To wacho niya, wasika osenyora kuom higni mang'eny. Chunje mag dalawa. Kwe onge rangaya. Kwe onge ngimana. Samoro in gi kansa.
Pengine kuna saratani katika lango lako pale, hata kama tuko nawe hapa, wewe unasema hivi, saratani ni shepe na jembe.
E rangayi kanyo. Kata wan kodi ka. Iwacho niya, kansa en kwer go paw. Awacho niya, choka choka tir.
Nasema hivi, weka tu ujasiri, ongea tu naye, ongea tu naye.
Wuo kode. Wuo kode. Inyalo wacho niya, naiko jiranda.
Unaweza sema hivi, nilizika jirani yangu, nilizika mbunge.
Naiko MP. Iwinjo saratani.
Unasikia saratani, lango langu hapa hakuna nafasi, hata kama ni pangi iliyo kwa lango lako pale, vijana wako wanaongea, wanakutusi usiku, wanakesha maji lako.
Rangaya kaendi. Nafas onge. Kata en njaga. Me rangayi kanyo. Yawuoti wuoyo. Giyanyi gotieno. Gichando yuocheni. Awacho niya, chaka chaka wuoyo.
Unasema hivi, hata tukuongea, umenitesa ya kutosha, jendo ni kubwa, tumbo ni kitu kubwa, nishaleta mzimu, inazaa president.
Isesando moromo. Ich gi maduong'. Ich gi maduong'. Onyuolo janeko. Onyuolo president. Sama nimako ich.
Wakati ulipata mimba haukubeba pangi, ulipobeba tumbo haukubeba punguani, ulipoolewa pombe haikukuoa, ulipotongozwa pangi haikutongoza.
Nok iting'o njaga. Sama niting'o ich. Nok iting'o ura. Sama nokendi. Kong'o nokokendi. Sama niseri. Njaga nokoseri. Awacho niya, iwinjo wasika.
Unasema hivi, unasikia waliogo nataka kunenye usirudi bure, ninarudi kitu nipate mume fulani.
Ago kodu matek. Ok abi dok nono. Adok go gimoro. Ayudo dhako moro. Owacho niya, ayudo gimoro e lweta.
Anasema hivi, narudi kitu mikononi.
Apako teko.
Amina.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Ok adok nono.
Mighty God. Sirudi bure, sirudi bure.
Ok adok nono. Oloya koda loyo.
Nishinde ama nishinde, ndio tupae uwanja.
Ema nindo e paw niendi. Oloya kosa loyo.
Nashindwa ama nashinda.
Kata nyathi sikul man ka.
Hata mtoto wa shule, kinachokutesa hiyo, kuna ushindi leo.
Gima timi ga nendo. Nitie loch kawuono. Daudi oywak.
Daudi akalia, akatazama aliyoko, vita iliyompiga pia, akaenda kwa vita.
Ong'iyo kama entie. Lweny magoye be nitie. Owuok odhi kedo. Owacho niya, wasikagi ok adog nono.
Anasema hivi, maadui wangu hawa wasirudi bure, ikifika wakati nitarudi bure, lakini nafanyika, mimi nitabadilisha, nabadilisha kilio, nabadilisha kuongea, siendi kwa lango langu, wakinacha nao, kama sina shida, usibaki blanketi na watu ulipika.
Kata ochopo kare. Nabodok nono. To gima timore. An ema awilo. Awilo ywak. Awilo wuoyo. Ok anyon rangaya. Mondo nawerago. Kapok aloyo. Ok aum ronget. Kod mon makendo. Daudi ema ywak.
Daudi analia, wewe pia unaweza lia.
Ibe inyalo ywak. King'iyo koth meru.
Tazama watoto wako, tazama wajukuu wa mamako, tazama watoto wako, tazama maendeleo yako, na unasema hivi, leo hii hema ni yangu, hema ni yangu, hema ni yangu, hema ni yangu.
King'iyo nyikwa meru. King'iyo nyithindi. King'iyo dongruok magi. Tiwacho niya, kawuono niendi. Hema ni mara. Hema ni mara. Hema ni mara. Hema ni mara. Ok adog gi lweta.
Sirudi na mikono, nabadilisha namba, namba ya kulia.
Aloko namba. Namba mar ywak. Apako teko.
Amina, amina.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Ok adog nono.
Sirudi bila.
Ka ng'ato nindo, kaw umna godo.
Mtu akilala, hebu mfunike, patie nafasi alale vizuri.
Miye thuolo ne maber. Paw ne mar kawo.
Hiyo uwanja ni ya kuchukua.
Awacho ga tugo kama.
Nasema hivi kimzaha, tuko na watu wengine hapa, watu wanaenda kwa chuo kikuu, mahali hapo mmesimama, wewe amebung'aa, hajui ya kwamba baba tumebeba ni mwenye fedha.
Wan kod jomoko e iye ka. Nyithindo dhi e university. Kama obet e iye ka. Obet komemore. Okia niya, wuonwa moting'o en wuon fedha. Ang'o miluoro?
Je, mnaogopa nini?
Owuoyo kod Musa ma wuod Abraham.
Ukaongea na Musa mwana wa Abrahamu, anasema hivi, unasikia Musa?
Owacho niya, iwinjo Musa, to en ng'awa?
Je, ni nani ambaye anasema kata mpofu anafanya aone, anafanya anaongea?
To ng'ato muofu miyo neno, miyo wuoyo. Inyis Farao, an gi mamlaka mane nyinga, nying mantiere, nying en mane?
Mwambie Farao, niko na mamlaka, hiyo ndio jina langu, jina iliyoko, jina ni gani?
Nying en wacho kare.
Jina neno tena, andiko yasema.
Muma wuoyo nade?
Mar dalana.
Wewe ni fukara wangu.
Ura mar rangaya.
Upunguani wa boma langu.
Ochalo gima niya.
Ni kitu kama hii.
Nyathi somo.
Mtoto anasoma, Tunapata kona.
Gimoyudo onge. Kata koduogo.
Hata kirudi Anakuja kwa utupu.
Oluwo nono. Kama intiere ka.
Mahali hapo huko Umeleka pale, Hauna matumaini.
Itedo kanyo. Ionge geno. Chieng' moro achiel.
Siku moja
Simon nyiso Yesu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Simon.
Simoni Akatoka nje, Aliyekutembea Aenda Yerusalemu, Akakutana mtu Kwa msalaba Ili abebe.
Owuok oko. Odhi wuotho. Odhi Jerusalem. Oromo gi jal moro. Imiye msalaba. Ni mondo oting'i. Simon wacho niya.
Simoni anasema, Unasema inafanyika, Imenizidi kubeba, Aliweka chini, Alibeba msalaba Ni mwenyewe pekee Anajua uzito wake.
Iwinjo ng'a timore. Ma ohinga ting'o. Owito piny. Ng'ama ting'o msalaba. En wuodgo kende. Ema ong'eyo pekne. Penji niya.
Nakuuliza hivi, Unajua uzito Kama umeoleka?
Ing'eyo pek. Mar kama itede. Ing'eyo pek.
Unajua uzito Wa masomo Cha boma lenu?
Mar somo. Mar dalau. Ing'eyo pek.
Unajua uzito Ya ugonjwa Iliyo kwa migoti?
Mar tuo. Mar chongeni. Ing'eyo pek.
Unajua uzito Ya upungoni, Ya pangi, Ya dharau, Ya micheko.
Mar ura. Mar jaga. Mar achaya. Mar anyiera. Kawuono nieni.
Leo hii Nasema nini?
Alero ang'o? Alero thuol.
Alero nyoka Ya manyoka Yesu ameinua, Ndiye anaponya, Alipatikana.
Mar thuonde. Sama nochunge. Joma chango. Noyudore. Kawuono godhiambo.
Leo ya usiku, Ona usiku, Nipata moto, Asema ele, Nitaanguka Kama ni wangu.
Kod otieno. Ayudo ng'ato. Owacho niya. Abiro lwar. Kod wasika. Haleluya.
Ah,
Kawuono lwar kodgi.
Leo nitaanguka nao.
We luori.
Usimwogope.
Iwinjo.
Unasikia?
Kata inyuol e gweng'ni.
Umezaa kwa mtaa, Hata umezaa kwa mtaa, Unasikia?
Kata inyuol e gweng'ni. Iwinjo. Chuny odiado.
Roho ya udiado, Roho ya udiado, Unasikia?
Chuny odiado. Iwinjo. Chuny mar odiado.
Roho Ya udiado Ambayo kila boma Hawaokolewi.
Machuo gweng'ni. Ok war. Chuo gweng'ni.
Wamu wa hii ndeo Wanakuwa punguani.
Tero lokre urni. Chuo gweng'ni.
Wamu wa hii ndeo Wanaongeza wake.
Medo doho. En chuny gweng'ni.
Ni roho ya hii mtaa Ambayo Lucifer, Pepo mbaya, Huyo nyoka.
Ma Lucifer. Jachien marach. Thuond lendo. Muma wuoyo.
Andiko inasema, Misemo inasema Ya kwamba dawa ya moto Pia ni moto.
Ngero wacho. Ni yadh mach. En mana mach. Kata thuond mula.
Kumbe nyoka shaba Iliinuliwa.
Nochungi. Kata thuol ma kamano.
Hata nyoka kama hiyo
Mano wuoyo.
Yesu. Yesu.
Yesu.
Osebiro.
Yesu.
Yesu. Osebiro. Nazareth. Osebiro. Osebiro. Osebiro.
Yesu amekuja.
Yesu osebiro.
Yesu amekuja.
Yesu osebiro.
Yesu amekuja.
Yesu osebiro.
Yesu amekuja.
Yesu osebiro.
Yesu amekuja.
Yesu.
Yesu.
Majateko.
Yesu.
Osebiro.
Amekuja.
Osebiro.
Yesu.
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 Mach. Mach mar Yesu. Mach mar Yesu. Mach remb Yesu. Mach remb Yesu. Remb Yesu Kristo. Remb Yesu Kristo.
Damu Yesu.
Remb Yesu Kristo.
Damu Yesu.
Remb Yesu Kristo. Remb Yesu Kristo.
Yesu.
Mach.
Yesu.
Remb Yesu Kristo.
Yesu.
Remb Yesu Kristo.
Yesu.
Remb Yesu Kristo.
Yesu.
Nying Yesu.
Yesu.
Osebiro.
Yesu.
Yesu osebiro.
Yesu amekuja.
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 Teko.
Nguvu.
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 Osebiro.
Amekuja.
Yesu oselimo hema.
Yesu ametembea hema.
Yesu oselimo hema.
Yesu ametembea hema.
Yesu oselimo hema.
Yesu.
Nying Yesu.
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 Yesu.
Remb Yesu. Remo. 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 Remo.
Damu.
Nying Yesu.
Yesu.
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 Nying Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu. Yesu Kristo.
Remo.
Damu.
Remb Yesu.
Damu Yesu.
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 Lunga lunga Yesu. Lunga lunga Yesu.
Ita Yesu.
Lunga lunga Yesu.
Ita Yesu.
Lunga lunga Yesu.
Ita Yesu.
Lunga lunga Yesu.
Ita Yesu.
Yesu osebiro.
Yesu amekuja.
Yesu oseloro hema.
Yesu ameshuka kwa hema.
Nyalore.
Inawezekana.
Nyalore.
Inawezekana.
Kuom nying Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ma ja-Nazareth.
Ni Mnazareti.
Nyalore.
Inawezekana.
Iwinjo.
Jamu.
Kata ibed jagweng'ni.
Ukiwa kwenye wako na shida.
Man gi chandruok. Bi abiya.
Njoo tu.
Nyalore.
Inawezekana.
Kata obed tuo.
Ukiwa ni ugonjwa.
Modak e ngimani.
Maisha yako.
Nyalore.
Inawezekana.
Nyalore.
Inawezekana.
Remo.
Damu.
Remo.
Damu.
Remb Yesu.
Damu ya Yesu.
Remb Yesu.
Damu ya Yesu.
Remb Yesu.
Damu ya Yesu.
Nyalore.
Inawezekana.
Kuom nying Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Johana wuoyo kuome.
Yohana alizungumza juu yake.
Ni ibiro chunge.
Simamishwa.
Kaka nochungo thuond mula.
Jinsi alisimamisha mstari ya nyoka.
Hema.
Ameshuka kwa hema.
Nyalore.
Inawezekana.
Nyalore.
Inawezekana.
Nyalore.
Inawezekana.
Kuom nying Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ma ja-Nazareth.
Nazareti.
Nyalore.
Inawezekana.
Nyalore.
Inawezekana.
Nyalore.
Inawezekana.
Nyalore.
Inawezekana.
Nyalore.
Inawezekana.
Kuom nying Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuom nying Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyalore.
Inawezekana.
Nyalore.
Inawezekana.
Nyalore.
Inawezekana.
Kokalo ka Yesu.
Katika Yesu.
Nyalore.
Inawezekana.
Kuom nying Yesu.
Kwa jina